Mambo vipi mtazamaji wa A4 TV? Hii hapa ni A4 Reports. Kama ambavyo unajua huwa tunakusogezea wale nyota ambao wanafanya vizuri sana kunako mziki wa Bongo Flava. Leo tupo na Category. By the way, huyu si mgeni sana kwako. Mambo vipi bro?
Kama kawa mzee wangu.
Shwari?
Shwari mzee wangu.
Bra, kidogo kwa watu ambao tunakufuatilia na mashabiki pia, umeona kama hapa katikati ulikuwa kimya. Kitu gani ambacho kilimfanya Category akawa kimya?
Bana, kiukweli kukua kimya kwa Category kulikuwa kuna combine vitu vingi, japokuwa tunaweza tukammention vichache. Category bana alikaa kimya kwa sababu ya kuangalia game ilivyokaa, afu pia kujipanga katika musician, au sio? Kuangalia kwamba tunafanyeje na kwa namna gani game imekaeje, au sio? Tulikuwa tunajipanga kwa namna nyingi. Kwanza hapo awali tulifungua studio, tukaona kwamba tunatengeneza package ya mziki. Manake mara ya kwanza tulitoa mziki, lakini baada ya kutoa mziki tukahitaji sana utulivu, kwa sababu tulitoa ule mziki, mziki ulisikika sana na ulienda, mziki Kizambuli ulisikika na ulienda, lakini pia ulivyosikika ulienda, lazima ujiassess, au sio? Kwamba sasa hivi kuna namna gani na game imekaeje, nimejipangeje, au sio? Napeleka bidhaa gani, hatuwezi kukurupuka, au sio? Kwa hiyo tuliweza kujipanga. Ukimya wenyewe sasa ndio huo, kwamba tulijipanga, tukaangalia tunafanyaje, tukatengeneza sasa hizo package, na ndio maana sasa hivi kama unaona Category sasa kama hivi tunaweza sasa, kama hivi tumeachia jambo, tunaweza sasa kuliongelea jambo letu na nini, kutoa kazi. Sasa hivi tuko full package, Watanzania wote wategemee vitu vizuri, kwa sababu pia tuko kwenye mlengo wa kutoa kazi back to back, kwa sababu pia tumejipanga.
Yeah. Bana, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri ni Kizambuli, na ile ilikuwa ni ngoma ya kundi. Sasa hivi hamna kundi. Unaweza ukatupitisha kidogo nini kilitokea kundi likawa halipo tena?
Nafikiri hapo kundi lilikuwepo, lakini pia katika movement, unajua mkiwa watu kadhaa movement zipo na zinafanyika na kila member ana mchango wake, lakini Category ana maono yake, Ludo ana maono yake, na members wengine ambao walikuwepo wana maono yao, lakini pia sasa tukaliangalia kwamba namna moja au nyingine kwamba ilikuwepo kundi, lakini kila mtu ana namna ambavyo anaona, au sio? Na kila mtu anajua namna gani ajipange, kwa sababu pia mimi siwezi kuforce kwenda kwenye map wakati sina bidhaa. Umeona? Lazima niwe na bidhaa alafu pia ndo nisogelee map. Kwa hiyo niliweza kusema kwamba Category kama Category, mimi maono yangu yanaona hivi, naweza nikafanya kitu fulani kikafika sehemu fulani. Sikuwa mwenyewe, nilikuwa na member mwingine wa Bang Music, nilikuwa na member mwingine wa Rexonia, lakini ndo hivyo tukawa kwenye vision moja, tukawa tunaona kitu ambacho
Kila mtu anaona la kwake. Okay.
tukawa kwamba kila kitu tunaona kwamba hii imekaa hivi, tunaweza tukaifanya hivi, tukawa kwenye maono. Sasa maono yamekaa sehemu moja, watu wawili. Kwa hiyo ndo hivyo sasa hivi tuko wawili, niko Ludo na Category, record label Bang Music, ni watu ambao tunaona sehemu fulani hivi tunaweza tukawa tukafanya jambo.
Bana, Kizambuli ilienda viral kama ambavyo kila mtu anafahamu. Kwa wewe mwenyewe tukiachana na kundi, ilikupa mafanikio gani?
Kizambuli kiukweli, Kizambuli imenipa mafanikio sio makubwa sana, ila ni mafanikio fulani tu ambayo kinamna moja au nyingine sijawahi kuyapata.
Bana, sawa, tukaona umemove kutoka Mwanza ukaenda Dar kwa ajili ya kufanya harakati. Kule ulifanya mambo mengi sana makubwa. Unaweza ukatupitisha kidogo kwenye mambo ambayo uliyafanya kule na mafanikio yake pia?
Dar es Salaam nilifanya vitu vingi, ila Dar es Salaam nimefanya vitu hivyo vingi, lakini pia siwezi kuisahau Mwanza, kwa sababu Mwanza ndio ilizalisha kuwa Dar es Salaam. Yani kwamba yani Mwanza nimefanya vitu ndo vikanipeleka kwenda Dar es Salaam.
Tengenezea njia.
Ehe, kwa hiyo yani Dar es Salaam nilifanya vitu vingi pia, Mwanza nilifanya vitu vingi pia, ila safari ya Dar es Salaam ilianzia Rock City Mwanza, nilifanya vitu vingi Mwanza, ndo nika go Dar es Salaam, nikaenda nikafanya vitu vingine pia, ila safari ilianzia Mwanza, connection zote zilikuwa Mwanza, nikaenda kufanya harakati Dar es Salaam, movement zote nilizofanya Dar es Salaam. Nafikiri movement ya kwanza kufanya Dar es Salaam ilikuwa ni movement ya Adamu Mchomvu.
Okay.
Mchomvu niliweza kufanya naye harakati, ni my brother ambaye aliniamini kutokana na uwezo wangu ambao ninafanya, kwa sababu pia Nafikiri siku hizi watu wanaheshimiana kwa kazi, yani kwamba wanaheshimiana kwa kazi, alafu pia ukiangalia kazi ndio inaweza ikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Adamu aliweza kuniamini kwenye kazi, aliniona kwenye Cypher 2017 niko na brother Faridi Kubanda, niliweza kufanya naye, aliniona kwenye movement kibao. First time nafanya naye movement ilikuwa Godcrest, ilikuwa nani? Ilikuwa ni nani Social Fresh. Ilikuwa ni kipindi chake Social Fresh, nilifanya naye Adamu Mchomvu. Nafikiri 2017 ndo nikafanya naye 2017 nikafanya naye nani hiyo? Nani Cypher. Ambao niko na Blaza Faridi Kubanda. Baada ya hapo nafikiri movement zilienda, lakini Adamu Mchomvu alikuwa na segment ambayo ilikuwa ni Dar es Salaam, ile kipindi chake ambayo tulifanya naye Mwanza hapa hivi. Nafikiri ndo nikapata connection kwamba Category njoo uumize basi huku, mbona kama kuna watu wanatoka Rock City afu wanakuwa hawaleti madini tunayokuwa tunaona kama Rock City ambavyo iko.
Na kitu kikubwa sana. Sasa vipi kuhusiana na michongo ambayo inaendelea sasa hivi? Tunaona kuna sehemu nyingine ambayo sasa hivi unatafutia ugali. By the way, umeanzisha record label. Hii imekujaje na nani yupo nyuma ya hili jambo?
Record label nimeianzisha, record label iko chini yangu mimi mwenyewe nikiwa na Rudo, umeona, na zile nikasema this is family, yani wote ni familia moja na wote ni kitu chetu, kwa sababu pia tulikuwa tuna vision ya kufikia namna hiyo kuweza kutengeneza record label. Kwa hiyo yani nafikiri record label hii
Hadi sasa ina wasanii wangapi? Bang Music by the way. Ndio inaitwa hivyo eh?
Bang Music.
Okay. Ina wasanii wangapi hadi sasa hivi?
Bang Music nafikiri ina wasanii kibao sana, japokuwa siwezi kuwa mention. Umeona.
Ni mchongo ulikuwaje hadi ukawa balozi wa Beiche Store?
Beiche ni naweza nikasema ni member way back sana, yani way back sana, ameanza kuona movement zangu, ameanza kuona harakati zangu kitambo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni chemistry, unajua chemistry, Beiche kuanza kuni drip na nini, kuanza kufanya naye kazi kwenye shop, au sio? Nimefanya naye kazi kwa kipindi fulani muda mchache, ila tumejuana naye kwa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo mtu asije akachukulia kwamba ni rahisi ilikuwa labda na nini. Kwa hiyo Beiche nafikiri ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa sasa hivi, ila tumejuana naye way back sana. Umeona? Mpaka kufikia kuamini kufanya kazi na Category, alikuwa anaona movement zangu. Pia ndo hivyo Beiche niko naye CEO, niko na designer wangu 1K ambaye yuko na Beiche, ambaye ndo ananidrip sana na mimi, kwamba ukiona Category imependeza kwenye show kwenye nini, ujue kwamba 1K amehusika, 1K wa Kushizo ameua na nini, anaumiza, kwa sababu pia ni respect, kwa sababu hamna kitu ambacho kinafosiwa. Kila kitu kinakuja kinajipanga kwenye namna moja au nyingine, kwa sababu ya yale mazingira ambayo yanajitengeneza yenyewe, kwamba hatuforce kwamba eti tufahamiane sana, ila kujaga tu ile kwamba Category nimefahamiana naye kutokana na hii na hii, lakini hatuforce kwamba tujuane sana, tunajuana kwenye kazi.
Piga story nyingi sana Category. Hem, tuzungumzie hii project yako mpya na Pambana. Idea ilikujaje?
Idea napambana, mapambano mengi ambayo nimeyapitia, nafikiri tumezungumza mengi sana hapo kwenye interview hapo nyuma. Ndo hayo mapambano yenyewe, ndo track yenyewe, ndo hivyo. Ndo maana nikasema ngoja niachie napambana, kwa sababu ni mapambano mengi ambayo nimepitia, nimezungumzia lifestyle yangu. Kwa iko hivyo, napambana ipo, ndo project ambayo nimeachia sasa hivi, ila watu wategemee kazi back to back. Sasa hivi tumeanza kufahamika Bang Music now ndo record label ambayo iko sasa hivi iko kwenye nafasi yake. Category niko ni member wa Bang Music, niko na Ludo, niko na members kibao ambazo tunafanya nao kazi. Watu wategemee kazi zinakuja back to back. Mwaka tunafunga na napambana, lakini hapo mwakani, hapo mwanzoni wa mwaka tutaachia project zitakuja nyingi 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 sana. Lakini napambana ni project ambayo iko sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, digital platform zote. Mtu akiingia napambana YouTube, akiandika Category napambana atapata mzigo. Akiingia kwa DJ Mwanga atapata mzigo. Blogs zote, Audiomack, au sio, atapata mzigo. Yani katika platform zote, digital platform zote za mitandao mzigo upo. Mtu akiingia tu akiandika napambana, mzigo anaupata, mzigo unakuja pale anaupata. Watu wategemee vitu vikubwa kutoka kwa Category, member from Bang Music.
Nafikiri shout out sana kwa media, naheshimu sana kwa nafikiri vitu vingi sana watu wategemee vinakuja hivyo, yani nafikiri hivyo.
Kitu cha mwisho Category cha kumalizia, hadi hapo ulipofika umejifunza nini kwenye maisha?
Nimejifunza kuwa mwenyewe, kuwaheshimu watu na kufanya kinachotakiwa kufanyika kwa muda huo ambao natakiwa nikifanye, ila nikifanye mimi mwenyewe na ushauri wa watu, ila mimi nafanya mwenyewe.